Tobo la kupitia, hana cha kuangalia.
Wewe unaondoka na nani?
Haula mchezaji mzuri. Hauwezi kuniambia eti Okello hata ana performance kubwa kuliko Haula.
Tarehe 5 sio mbali.
Nisikilize. Yanga wana X factor huyo ni Pacome. Kipindi ananyanyua Pacome uwanja mzima ulisimama. Uongo kweli? Simba tuna X factor hao wanne. Simba tuna X factor wanne, afu wote wanaanza kikosi cha kwanza. Simba tuna Rebase, tuna Aura, tuna Ruemba, tuna Chama, wote ni X factor na wote wanaanza kikosi cha kwanza. Na ndio maana Simba inakuchezea mpira mpaka mwenyewe unaenjoy, una fly, moyo wako una fly. Tafsiri yake ni nini? Msimu huu Simba inaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. 5 toa 2 ngapi?
Tunabaki tatu.
Ukijumlisha performance ya Yanga unapata nini? Hujasoma wewe function.
Mandala, mashabiki wa Yanga wengi leo lawama wanashusha kwa mwamuzi.
Find off of x ya function hiyo.
Mandala, ukitazama mchezo wa leo, mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wametupia lawama nyingi kwa mwamuzi.
Form 3 hiyo.
Hii huenda ikawa ni kuna kitu ambacho hakiko sawa pia.
Kweli mwamuzi inawezekana kwenda kwa upande wa Azam, ila pia performance yao pia mbovu. Unajua utofauti wetu sisi na Azam kitu kimoja. Labda nikupeni sisi na Yanga kitu kimoja. Simba akifanya vibaya imepoteza mechi kirahisi rahisi, tunaangalia tatizo la Simba liko wapi. Sisi hata kama tatizo kiongozi, tatizo mchezaji tunasema, lakini Yanga hawezi kuongea ukweli hata siku hiyo moja. Ukweli uliokuwepo, Yanga performance yao ipo chini. Kocha wao anashindwa kuitengeneza performance ya timu, huo ndio ukweli. Yaani kocha Yanga anashindwa kutengeneza chemistry ya timu. Yanga ikiwa inacheza tofauti na ile Yanga kipindi kile ambayo Yanga kipindi kwa kocha Nabi. Ile chemistry ya uwanjani uioni kabisa. Shida ni nani? Inawezekana kocha anashindwa kutumia wachezaji. Umeelewa vizuri? Tofauti na ile Yanga kipindi cha nyuma. Yanga hii inacheza butua butua tu, limepigwa butu butu, limeenda kule, limepaa, limeshuka, si limeenda katikati. Wewe Yanga mechi ya tatu inacheza nusu uwanja. Wanapigwa mpira nusu uwanja mechi ya tatu. Mechi ya Simba nusu uwanja. Juzi wameenda kucheza na nani wale? Na Prison. Prison maskini ya Mungu ana usingizi, wanalala uwanjani, lakini wapi? Prison analala hivi usingizi, wao wanacheza mpira kwa wamelala hivi Prison. Lakini wapi? Wameshindwa kuonyesha performance yao. Tafsiri yao ni nini? Tayari Yanga inaonyesha kwenye mambo ya ushindani wa ligi kuu Yanga inashuka. Sisi tunaojua mpira. Sisi tunaojua mpira. Ukiona timu ina performance, yani performance yake mechi ya kwanza chini, ya pili chini, mechi inayofuata tasare, mechi zinazokuja za mbele atafungwa. Yanga hajiandae kufungwa. Wamecheza performance ya chini mechi tatu, wamesare leo, mechi za mbele Yanga anafungwa, anaenda kufa na TRA, anakuja anamaliziwa na Simba, Simba anakuwa bingwa. Unabisha eka hela. Yanga anafungwa na TRA, anakuja kufungwa na Simba, Simba anakutangaza ubingwa kwa pointi 3 mbele. Kama unabisha tia hela.
Risiti.
Mimi nasema Simba ndio anakuwa bingwa Tanzania bara. Nani anabisha? Salama unabisha. Tia hela kama unabisha.
Mimi sio nabii
Simba ndio bingwa wa Tanzania bara. Bingwa wa ligi kuu Tanzania. Tena mimi ndio naitangaza. Simba ndio bingwa mwaka huu msimu huu. Nani anabisha? Una Luemba, una Aura, una Rebase, wewe unasemaje? Nani bingwa?
Mwalimu wao ni wa kawaida kumaanisha hivyo?
Ticha kawaida, hamna kitu, hamna kitu, hamna lolote,
Pep wa kawaida. Yanga hawajashtuka.
hamna kitu. Kuna mtu anaumia hapa, yupo hapa hapa. Yupo hapa hapa, kuna mtu anaumia hapa. Hapo mwandishi. Timu ikifanya vibaya anaumia. Tuna enjoy. Sisi tuna enjoy. Mimi nimeenjoy kwa kweli Yanga leo kusali. Tena nimefurahi. Nimefurahi tena, hamna siku nilofurahi kama leo. Yaani nimefurahi sana kwa sababu Yanga wanavyoona Simba anapoteza point wanajisahau kwamba hii ni ligi. Simba akadondosha point na utadondosha.
Unasema mnabebwa nyinyi, kuna unfavorite mnapata mechi zenu hamchezi.
na uchawi.
Sio sisi protocol, sio sisi. Kama tutakubishana sisi sio sisi, ni protocol. Basi ndio jana tumegairisha mechi. Jijibu, sisi ndio tumegairisha mechi. Sisi tumeenda uwanjani, bodi ya ligi wamesema uwanja una maji hatucheze. Msicheze mechi. Sisi tukacheza. Kwani sisi protocol.
Lakini kwa Yanga nafasi pia hawapati.
Protocol ukiona hivyo ndio ule muda kuna.